Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa makumi ya malori kwenye mpaka wa Misri kuruhusiwa kuingia Gaza mara moja ili kupeleka msaada muhimu wa vyakula, maji na dawa. Hamida Abubakar na taarifa hiyo.
Katika hotuba yake, Guterres alitaja hatua hiyo kama ya muhimu na lazima kwa raia wanaokabiliwa na ghasia huko Gaza. Aliongezea kuwa mafuta pia yanahitajika kuwezesha mashine za maji kufanya kazi na kuzalisha umeme, ingawa Israel haijakubaliana na hilo. Vilevile, katibu mkuu huyo amesema kuna haja ya kuwa na makubaliano kwamba mafuta yatakuwepo na kupatikana wakati wowote kwa mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa yanayofanya kazi huko Gaza.
For UNRWA to be able to distribute aid on that side,
Ili UNRWA iweze kusambaza misaada huko Gaza upande wa mpakani, ni muhimu kwa shirika hilo kuwa na mafuta. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na hakikisho kwamba mafuta ya kutosha yatakuwepo ili kupeana misaada kwa watu wanaohitaji. Kuna umuhimu mkubwa wa kusuluhisha tatizo hilo na nina imani watatatua haraka ili kuhakikisha msaada mkubwa wa kibinadamu unatolewa kwa watu wa Gaza.
to make sure that there is massive support, humanitarian support to the people of Gaza.
Akizungumza katika mpaka wa Rafah kati ya Misri na ukanda wa Gaza, eneo ambalo msafara wa kwanza wa malori 20 ya misaada unasubiri ruhusa ya kuingia Gaza, Bwana Guterres alitoa wito pia wa kuwepo kwa msaada unaoendelea.
We absolutely need to have these trucks moving as quickly as possible,
Tunahitaji kuona malori haya yakianza kusonga kwa wingi haraka iwezekanavyo, lakini kwa hilo kufanyika lazima iwe juhudi endelevu. Hatuhitaji lori moja tu kuruhusiwa, tunahitaji malori kadhaa kuidhinishwa kila siku kuingia Gaza kutoa msaada wa kutosha kwa watu hao.
into Gaza to provide enough support to the Gaza people.
Afisa mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi ameonya kuhusu athari mbaya za majanga ikiwa uhasama katika eneo hilo utaendelea. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Tokyo, Filippo Grandi amesema mapigano yanahitajika kukomeshwa, lakini usitishaji wa mapigano unaweza kuwa hatua ya kwanza.
I cannot give you any military analysis of the possibility
Siwezi kukupa uchambuzi wowote wa kijeshi kuhusu uwezekano wa shambulio la ardhini. Sina habari hiyo. Mimi ni mtaalamu tu wa masuala ya misaada ya kibinadamu, lakini naweza kukwambia kwa uhakika kwamba kuongezeka zaidi au hata kuendelea kwa mashambulizi ya kijeshi kutakuwa janga tu kwa watu wa Gaza. Kwanza ni muhimu kuwe na usitishaji vita, lakini tunahitaji kufanya juhudi zaidi kupita usitishaji tu ili tuwe na amani. Usitishaji wa mapigano utafungua tu njia nyingine ya mzozo katika miaka mingine michache ijayo.
just open up for a next conflict in another couple of years.
Watu wa huko Gaza wanashindania ugavi wa chakula, maji na dawa, huku malori yanayobeba misaada inayohitajika yakisubiri kuvuka mpaka nchini Misri. Mwandishi wa BBC kusini mwa Israel anasema bado hakuonekani kuwa na makubaliano kamili kati ya Misri na Israel kuhusu kufunguliwa kwa mpaka wa Rafah. Akizungumza na BBC kutoka Geneva, Tarik Jasarevic kutoka shirika la afya duniani amesema WHO imejiandaa na inasubiri kuingia katika mji huo.
The supplies, including medical supplies, are ready to go in, and we really hope be able to bring those supplies as soon as possible, because the supply is so badly needed, even though it would probably not be enough in the first go, and we will need to have these supplies coming in over coming days and weeks.
Misaada ikiwemo ya kimatibabu iko tayari kuingia na tunatumai tutaweza kuleta misaada mingi zaidi, kwa sababu inahitajika sana, ingawa labda haitatosha mara ya kwanza, na tunahitaji kuleta misaada zaidi kwa siku na wiki kadhaa zijazo.
Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu maswala ya kibinadamu OCHA, Jens Laerke, ameuambia mkutano wa vyombo vya habari Geneva kwamba mazungumzo yanaendelea ili malori yaliyosheheni misaada ya kibinadamu yaingie Gaza kwenye mpaka wa Rafah.
No, I do not have an exact time for when these movements will take place.
Hapana, sina wakati kamili na lini harakati hizi zitafanyika.
That is exactly
Ndiyo maana tunaendelea na mazungumzo ya kina na wahusika, bila shaka kwa matumaini kwamba wanaweza kuanza haraka iwezekanavyo kwa njia ambayo ni salama na inayotegemewa, na kwa matumaini yatawezekana. Tunahitaji kuwa na utaratibu ambapo hili linaweza kuendeshwa hadi kusini mwa Gaza. Hilo haliondoi wito wetu wa kusitisha mapigano mara moja ya kibinadamu na wito wetu ambao uko thabiti tangu mwanzo wa kutoa msaada kwa kila mtu wa Gaza bila kujali mahali alipo.
But that does not take away immediate Humanitarian ceasefire and from our call, which stands that we need to provide aid to everyone in Gaza, regardless of where they are.